Asante sana. Mimi naitwa Christopher Mwahangila, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Ninamshukuru Mungu sana kupata nafasi ya kumtumikia kwa njia ya uimbaji. Nimekuwa na wakati mzuri sana wa kumtumikia Mungu kwenye eneo la kusifu na kuabudu
Ndio.
kama mwimbaji. Mimi nimezaliwa mkoani Mbeya na nilianza kuimba miaka ya nyuma kidogo. Nimeanza kuimba 2005. Kwa hiyo mpaka sasa nina almost miaka tu mingi tu ya kutosha. Kama ingekuwa ni mtu amezaliwa wakati huo, ni mtu mzima sasa.
Kuna matukio yoyote maalum katika maisha yako ambayo ndo yalikupa hamasa mpaka ukaamua kuanza kuimba nyimbo za Injili?
Kwanza mimi nimezaliwa, naweza nikasema mimi nimezaliwa kanisani, yani mimi ni church boy. Kwa hiyo kukua kwangu au kuzaliwa kwangu na kukua kwangu nimekuwa nikisikia nyimbo, nikisikia ibada. Kwa hiyo nimejengwa kwenye msingi wa ibada tangu nikiwa mdogo.
Ndio.
Kwa naweza nikasema mziki mimi nimeanza nao nikiwa mdogo au nimeanza nao nikiwa tumboni kwa mama, kwa sababu nimezaliwa na kuta watu wanaimba kanisani. Nafikiri hiyo kitu ilizaliwa kuanzia hapo mpaka sasa.
Ni nini ambacho huwa kinakuhamasisha katika kuandika nyimbo zako?
Mara nyingi nyimbo zangu huwa naweza nikasema sikaaji kwamba sasa ngoja nikae chini niandike wimbo, lakini nikiamka asubuhi nikiwa kwenye mahubiri mhubiri anapohubiri mimi huwa napata wimbo. Kwa hiyo nyimbo zangu mimi ninahamasika pale ninapokuwa nimekaa kwenye utulivu sana, niko safarini, huwa wimbo unakuja, na nikiwa niko katikati ya mahubiri, iwe ni ibadani au mkutanoni, si Mungu huwa anasema na mimi niimbe nini.
Na ni kwa nini Christopher Mwahangila, nyimbo zako ambazo umekuwa unaimba, yani uimbaji wako haubadiliki, ni ule ule?
Nafikiri hicho ni kitu ambacho mimi nimepewa na sifikiri kama kuna namna nyingine naweza nikafanya, kwamba hata kama nitabadilisha sample ya mziki au aina ya mziki, lakini bado utagundua kwamba huyu ni Christopher Mwahangila aliyeimba hapa. Ile identity yangu mimi sijaweza kuibadilisha kutoka nianze kuimba kwa namna nyingine.
Christopher Mwahangila, unadhani ni kwa nini wanamuziki wengi wa nyimbo za Injili kwa sasa hivi wamekuwa wakiimba nyimbo za Injili kibiashara tofauti na ilivyokuwa zamani? Yaani kwa zamani ukiangalia ilikuwa inajulikana waimbaji wa nyimbo za Injili walikuwa wanaimba kweli kwa kumtumikia Mungu. Lakini ukiangalia kwa sasa hivi waimbaji wengi wa nyimbo za Injili wanaimba mziki, yani wanaimba nyimbo za Injili lakini wapo kibiashara. Wewe kama Christopher Mwahangila, hili unalizungumziaje?
Kwenye 10 au niseme kwenye 100 hauwezi ukapata watu wote wako sawa.
Ndio.
Kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Na kwenye ngano shambani, shamba la ngano huwezi ukapata ngano zote ni ngano, magugu yasiwepo. Kwa hiyo hii hatuwezi kuikwepa na ni mahali popote, kwa sababu ukija kwa waimbaji wa aina hiyo ambayo wao of course lengo lao sio kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Kristo, wao wako kuwafanya watu kuwa mitaji au matumbo yao. Hiyo inawezekana, lakini katikati ya hao waimbaji wako waimbaji wanaoimba kumaanisha kumtangaza Kristo, watu waokoke, wapone, wafunguliwe, alafu vingine vifuate, kwa sababu ukisoma Biblia, Biblia inasema, Mungu anasema utafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Biblia inasema utafuteni ufalme wa Mungu kwanza na hayo mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo ukimkuta mtu ambaye hana time na ufalme wa Mungu, ndio yule anafanya biashara. Lakini kwa mtu ambaye ameokoka, amekuja kwenye Injili, ataimba Injili kwanza, alafu mengine yafuate. Kwa hiyo kuwepo kwa wimbi la waimbaji wa kufanya biashara, hiyo ni kitu ambayo hatuwezi kuikwepa, kwa sababu hata pastors wapo ambao wanahubiri Injili ya kweli, wako ambao wanahubiri kwa ajili ya matumbo yao.
Sawa. Vipi tuhuma za ushirikina ambazo pia zimekuwa zikitajwa kwa baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili? Wewe kama Christopher Mwahangila unakwepaje hili?
Inawezekana, na siwezi kusema kwamba hazipo.
Inawezekana kwa sababu ndio haya ninayozungumza kwamba kila mtu ana mtazamo wake, kwamba kila mtu ana plani yake kwenye anachofanya.
Ndio.
Tuhuma zinaweza zikawepo, lakini kwa mwimbaji wa nyimbo za Injili anayemsema Yesu kutumika na madhabahu nyingine ni kosa kubwa sana mbele za Mungu, kosa kubwa sana mbele za Mungu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba kama kuna mwimbaji ameshaingia kwenye njia ya kumsema Yesu Kristo alafu akaacha hiyo njia akaanza kutumikia njia nyingine, ni bora aache, kwa sababu anguko lake litakuwa ni baya kuliko ambavyo angefikiri.
Unazungumziaje pia baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili wa kike ambao pia walipata umaarufu ikawa ndio chanzo cha migogoro ya ndoa mpaka ndoa zao ikafikia hatua zikawa zimevunjika? Wewe hili unalizungumziaje? Ndio maadili ya uimbaji wa nyimbo za Injili?
Hapana, mimi nachokisema nafikiri walio wengi ni kukosa nini tuseme, ni kukosa namna ya, ni kukosa hekima kwenye kumtumikia Mungu namna gani waweze kwenda. Kwa sababu hata mimi mwenyewe ambaye ni mwanaume nikikosa hekima, nikakosa kutambua mke wangu ana nafasi gani kwenye huduma yangu, automatically nitamwacha. Lakini nikielewa kwamba huyu ana umuhimu kwenye huduma yangu, automatically nitamtunza na kumheshimu ili niweze kwenda mbali. Kwa hiyo walio wengi ni kukengeuka, ni kuwa na tamaa ya, si tuseme tamaa ya mali au tamaa ya kutaka kuwa uhuru ili waweze kufanya mambo yao, lakini sio sawa kwa mwimbaji au mtumishi wa Mungu kuachana na mke wake, kuachana na familia, akaanza maisha mengine. Huo ni uhuni kama uhuni mwingine. Kwa hiyo wengi wao wanakuwa wamelewa madaraka au wamelewa sifa, wanaona hawahitaji kumtumikia mtu, wanataka uhuru wa kuwa peke yao.
Christopher Mwahangila, tunaona pia baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili wengi kwa sasa hivi ambao wameshapata umaarufu, tunaona pia wanaingia kwenye uchungaji, wengi wanafungua makanisa baadhi yao. Vipi wewe kwa upande wako pia hili unalionaje?
Inaweza ikawa wameitwa, hatuwezi kujaji sana kwenye, au siwezi kujaji sana kwamba kwa nini wamefungua makanisa, kwa sababu Injili hajaandikiwa mtu, uchungaji hajaandikiwa mtu, yani hajaandikiwa mtu wa familia fulani au ukoo fulani ndio watakuwa wachungaji.
Ndio.
Uchungaji ni wito kutoka kwa Mungu. Sasa kama mtu ameitwa, hatuwezi kuzuia au hatuwezi kusema kwa nini huyu ni mwimbaji afu tena awe mchungaji. The way mwimbaji anafanya kazi ya mchungaji, kwa sababu kupitia uimbaji watu wanapona, watu wanaokolewa, watu wanatiwa moyo. Kwa hiyo ni namna tu ya kubadilisha kiti kwamba sasa nilikuwa naimba, ngoja nianze kuongea. Kwa hiyo kwa mwimbaji kuitwa kuwa mchungaji, mimi sioni kama kuna tatizo, kwa sababu kuitwa ni kazi ya Mungu. Ila tungekuwa tunaitwa na mtu binafsi ndio tungekuwa tunasema mbona huyu anaitaga watu weusi, leo kaita mweupe.
Sawa, King.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi uchungaji ni wito, na siwezi kuselect chochote kwamba mimi sasa nitakuwa mchungaji. Ikitokea nimeitwa nitakuwa mchungaji.
Ukiitwa.
Yes.
Sawa. Christopher, ukiangalia kwa sasa hivi waimbaji wa nyimbo za Injili wakubwa ni wale wale. Je, wewe unatumia vipi ukubwa wako kuwainua waimbaji ambao sasa hivi unakuta ndo kwanza wanachipukia?
Tunajaribu kufanya tunachokiweza kuhakikisha kunakuwa na kizazi kingine baadaye, kwa sababu imekuwa tofauti sana na kipindi cha nyuma. Of course saizi kuna waimbaji wengi ambao wanachipukia, wanakuja, ni wazuri, lakini kwa upande wangu mimi kama nikipatana na mwimbaji ana uwezo mzuri, huwa simuachi hivi hivi bila kupanda mbegu yoyote kwake, kuhakikisha anaanza kutokeza kwenye uso wa dunia. Yeah.
Na unawashauri nini? Yaani una ushauri gani kwa vijana ambao wanataka kuingia katika muziki wa Injili sasa hivi? Ni vitu gani vya muhimu ambavyo Unafikiri wanapaswa kuzingatia ili waweze nao kufanikiwa?
Kitu cha kwanza wanatakiwa kumsubiri Mungu, maana yake wanatakiwa kuwa na uvumilivu. Lakini kitu cha pili wanatakiwa kuhakikisha wanakuwa watakatifu, maana yake wasijichanganye changanye. Kwenye kuto kujichanganya changanya, wahakikisha wanalisimamia kusudi la Mungu, kufanya injili, sio kufanya injili kama dunia. Waimbaji wa sasa anataka aonekane kama mwimbaji wa duniani, avae kama mwimbaji wa duniani. Wanasema Mungu anaangalia moyo, lakini lazima tuwe thabiti, lazima sisi tuonekane ni taa. Kwa hiyo wanapokuja, kitu cha kwanza wawe wavumilivu, wawe na subira, wamsubiri Mungu anasema nini, anataka nini. Lakini pili, utakatifu uwe ni kipaumbele.
Christopher, sasa hivi ukiangalia kumekuwa kuna matukio mengi sana ya mauaji, watu wamekuwa wanauana, na kadri siku ambavyo zimekuwa zinazidi kuendelea tumekuwa tunashuhudia hata pia watumishi hao wa Mungu pia wamekuwa wanafanya vitu ambavyo ni tofauti. Unadhani mziki wa Injili unachangia vipi katika jamii ya sasa hivi?
Mziki wa Injili kwenye jamii una mchango mkubwa sana, kwa sababu tunapoimba kuna vitu ambavyo Mungu anavifanya kwenye mioyo ya watu. Tuna uwezo wa kuimba tukakemea watu ambao wana mioyo mibaya ikageuka kuwa mioyo mizuri. Kwa hiyo niseme haya matukio yote yanatokea ni kwa sababu pengine hawa watu hawajasikia Injili. Kwa maana hiyo muziki unatakiwa aidha tuongeze bidii ili kuhakikisha watu wanasikia na wanageuka kuwa watu wema. Mipango kwenye muziki ninaofanya ni mikubwa sana.
Ndio.
Ninafikiria kwenda mbali zaidi, kufanya kwa ukubwa zaidi, kwa ubora zaidi. Kwa hiyo bado nina ndoto kubwa sana, au niseme sijafikia pale ambapo mimi ninafikiri hapa patakuwa ni sawa. Kwa bado ninaendelea kustruggle kuhakikisha muziki wangu unakuwa, watu wanaupata kwa wingi. Na tukija kwenye idadi ya album, mimi mpaka sasa ninafikiria kama, kwa sababu tukiishia pale ambapo tuliacha kuuza CD au ziliishia CD, mimi nilikuwa nimesha release album 4. Zilikuwa ziko tayari album 4 ambazo ziliingiaga madukani. Albamu ya kwanza ilikuwa inaitwa Yesu Tawala, ya pili Nalindwa na Nguvu za Mungu, ya tatu Mungu ni Mungu, ya nne Mungu Hawezi Kukusahau. Ikaja albamu ya tano ambayo niliipa jina la Uwe Nguzo ya Moto, ambayo nashukuru pia ilipokelewa vizuri. Lakini hapa nimefanya nyimbo nyingi ambazo kama ninapiga hesabu ya album basi sasa nitakuwa nina album ya 7. Yes, kwa idadi ya nyimbo ambazo mpaka sasa ninazo, maana yake inawezekana nikawa na album ya 7 na nyimbo kadhaa.
Kwa hiyo tutegemea album nyingine sasa.
Bado nina nyimbo nyingi sana, nyingi sana ambazo hazijatoka. Na kama unavyoona jana nimeachia wimbo.
Ndiyo.
Jana tumeachia wimbo unasema Simama Nami Mungu.
Simama nami Mungu.
Simama Nami. Ukiandika tu Simama Nami utaiona. Ni nyimbo tu imeachiwa, ina masaa kama 12, 13 mpaka sasa. Huo ni wimbo ambao kiukweli nimemzungumza Mungu. Ni wimbo wa sifa kwa Mungu ili anisaidie, wa kumsifu Mungu ili anisaidie. Kwa hiyo naweza nikasema ni wimbo wa maombi, lakini yako mambo ambayo kibinadamu hayawezekani, yako ambayo mimi nimeyaona bila Mungu siwezi kuyafanya.
Ndio.
Kwa hiyo nikaishia tu kusema Mungu, simama na mimi katika haya.
Kwa baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili ambao tayari wameshakuwa maarufu, wengi wao wamekuwa na rekodi na kutolipa gharama yoyote kwa hawa maproducer, na wengi wamekuwa wanawaahidi kwamba tutawatangaza. Je, hii unaona ni haki au ni kuwa hujumu hawa maproducer ambao ndo wamekuwa wanarekodia hizi nyimbo zenu?
Kitu cha kwanza, mimi nimekuwa ni mpinzani sana wa maisha, aina ya maisha ya waimbaji ambayo wamekuwa wakiishi na maproducer au na directors.
Ndio.
Hiyo rumors nimewahi kuisikia kwamba mwimbaji anaenda studio anafika ana chochote zaidi ya kusema nina wimbo, melody ni hii, tuanze kutengeneza mziki, tunatengeneza mziki, tunamaliza rekodi, alafu anakuambia bwana, mimi naondoka bwana, alafu kuhusu malipo, sasa mimi nikifanya wimbo kwako nataka nini tena? Kufanya kuimbo tu kwako mimi ni malipo. Sasa mimi nimekuwa ni mtu wa kwanza producer yeyote akija kwangu akasema Christopher, naomba tufanye wimbo, ninakupa ofa, utafanya wimbo kwenye studio yangu bure, huwa ninakataaga katika jina la Yesu.
Ndio.
Kwa sababu moja, huyu mtu hatafanya kazi kwa ubora kama inavyotakiwa asipopata pesa yangu.
Ndio.
Lakini pili, atanipa kazi kwa muda anaotaka yeye. Kwa hiyo mimi nimekuwa ni mwimbaji wa kwanza kama sio wa pili kukataa ofa au kwenda studio kurekodi wimbo bila kumlipa producer. Kwa hiyo kuna wakati mwingine maproducer wanakandamizwa, anaweza tulirekodi bure,
Ndio.
atakubalansia kidogo, atamix tu chafu chafu, anakuambia nimeishia hapo. Utamfanya nini?
Huna wa kumfanya.
Huna cha kumfanya. Kwa hiyo mimi niseme tu nimekuwa ni mtu wa kwanza ambaye sipendi ofa na ninakataaga. Kuna siku niliwahi kumwambia producer, tafuta mwimbaji mwingine mpe ofa, achana na mimi kabisa. Mimi niseme tu kwamba kwanza nashukuru sana kunipigia simu, kunifanyia mahojiano haya.
Ndio.
Mungu awabariki sana crew nzima ambayo iko hapo studio.
Ndio.
Lakini jambo la pili ni wasii sana wa Tanzania na watu ambao wako nje ya Tanzania wanasikiliza mahojiano haya, waendelee kusapoti mziki wa Injili, waendelee kuwaombea waimbaji. Waimbaji wana vita kubwa sana ambayo kama watakosa waombezi, basi mwisho wa siku waimbaji tutabaki wachache sana. Lakini waendelee kufuatilia nyimbo zangu kupitia akaunti yangu ya YouTube, ya tu YouTube andika Christopher Mwahangila Official, utapata nyimbo zangu mpya na zile za mwanzo.
Ndio.
Mungu awabariki sana. Una jambo lolote unataka kunishauri, nipigie, simu yangu iko wazi. Okay, wimbo unaitwa Simama Nami, unaimba Mungu wa yasiyowezekana, unayeweza yote, simama nami Mungu, simama, aliyetupa kushinda wakati wa vita kali Baba, simama nami Mungu, simama.